Leo katika Milele Breakfast.
Kwanza kabisa wacha tuseme tu Paul Were amerudi nyumbani.
Naam.
Paul Were amerudi nyumbani baada ya kucheza international leagues kule Greece.
Amekuwa Ugiriki.
Amefanya vizuri na sasa ameingia katika chui, ako ndani ya AFC Leopard.
Naam. Naam.
Tunamtakia kila laheri katika hii. Ama unaionaje kurudi kwake Paul?
Iko vizuri, kijana mwepesi, na unajua wachezaji wengi wanapambania nafasi ya kuelekea kule Misri AFCON. Lakini pia inaleta ladha tofauti ya ligi ya humu nchini Kenya. Kumbuka kwamba derby ya mashemeji tarehe 19 mwezi ujao.
Hiyo si debi tena, hiyo ni Kogalo.
Ni
Hiyo haijawahi kuwa debi siku hizi.
la.
Unajua Kogalo wanapocheza na wakunywaji busaa
Jamani, jamani, jamani.
inakuwa ni kazi rahisi. Lakini Paul Were karibu sana.
Ndio.
Ningependa Oboya pia arudi ndani.
Naam.
Oboya kama anaweza pata timu itakuwa vizuri sana.
Mm. Nilidhani utaongelea zaidi mechi ya Manchester United leo na Man City Usiku wa leo, manake ulikuwa unakuja hapo.
Ndio nilikuwa nakuja hapo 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 hapo. Najua
Nimekusubiri hapo.
wengi wanasema kuwa leo mpira udunda na Liverpool wanatarajia tu Manchester washike koo City, ambapo itakuwa kibarua.
Kweli.
Mimi sikudanganya, tuko Old Trafford, lakini tuko na kibarua
Lakini mkweo Man United wako katika njia panda kwa sababu kwamba hapo wanakimbiza top 4. Upande mwingine wataki Liverpool ipate kunyakua taji la ligi ya Premier. Kisa na maana Liverpool imenyakua taji hilo mara 18, Man United imenyakua mara 20. Kwa hivyo wanajaribu kutunza rekodi yao. Na ukumbuka kwamba mwaka 2009, mwaka 2010, Steven Gerrard akiwa na Liverpool alitoa pasi kwa Didier Drogba ambayo ilisababisha kwamba Man United haikupata taji la ligi ya Premier. Sasa ni wakati wa kulipa. Sidhani kama Man United ina uwezo wa kuzuia Manchester City kupata taji.
Ile kwa kupigania top 4. Nadhani watajikakamua sana, na dabi nao ni dabi, na Man City huwa wanaelemewa sana pale Old Trafford. Huwa ni ngumu sana watoke na points 3 Old Trafford. Wakitoka nao toka nayo, ikiwa imeshindwa imeshindwa. Lakini leo usiku wa leo,
Sasa tukiangazia fomu ya Manchester City na fomu ya Man United ambayo juzi ilipigwa nne.
mama yangu, mama yangu,
Ilipigwa nne na Everton.
ushasikia mwendo mpera mpera, ile umbwa ametoa ulimi yake, anapumua na ulimi, masikio, mapua na sehemu zote, tundu zake zote 7 zimefunguka. Najua nahesabu matundu.